Katika hali ambayo watu wengi hawakutegemea, tumeshangaa kuona video 10 zote za nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz kuingia kwenye ile YouTube trending tab hapa nchini Tanzania kwa upande wa muziki. So tumeshindwa kuelewa ni kwamba YouTube wamebadilisha utaratibu au imekuwaje kuwaje. Lakini nadhani hii ni kwa upande wa music peke yake. Ukijaribu kuingia ukaangalia ile YouTube trending tab kwa upande wa muziki utakuta track nambari 1 inakamata na Waza, track nambari 2 inakamata Mtasubiri ya Diamond Platnumz akiwa na Zuchu, nambari 3 iko Baresa ya kwake Harmonize, nambari 4 iko Oka ya kwake Diamond akiwa na Mbosso Khan, nambari 5 iko Loyo ya kwake Diamond Platnumz, nambari 6 iko Fresh ya Diamond Platnumz akiwa na wakali kutokea huko nchini Afrika ya Kusini, wakala wa mapiano. Nafasi ya 7 iko Fine ya Diamond pia. Nafasi ya 8 iko Melody ya Diamond akiwa na Jay Wills all the way kutokea huko nchini Nigeria. Nambari 9 iko Wanda ya kwake Diamond. Nambari 10 iko Somebody ya kwake Diamond tena. Nambari 11 iko Sona ya kwake Diamond tena. So unaweza kuona ameingiza video 10 zote kwenye ile YouTube trending tab nchini Tanzania. Watu ni kama wamestaajabu hivi, imekuwaje kuwaje? Pengine YouTube wameamua kubadilisha utaratibu. Mwanzoni kabisa walianza na video moja tu kutoka channel moja, baadaye wakabadilisha zikawa ni video tatu kutoka kwenye channel moja, zinaweza zikaingia kwenye trending kama zikipata views wengi ndani ya muda mfupi. So right now huenda kwa upande wa muziki peke yake wamebadilisha, wameona waongeze tena video huenda zisizokuwa na idadi kutoka kwa mwanamuziki mmoja anaweza kuingiza kwenye YouTube trending tab. So 10 videos za Diamond Platnumz zote zimeingia kwenye ile YouTube trending tab hapa nchini Tanzania. Jaribu kuona Diamond Platnumz amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya video zake hizo kuingia kwenye trending na kuandika "The FOA Love is historical." Nambari 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zote ziko trending. Akaweka emoji za kama kushangaa hivi, emoji ya kushangaa. Akaweka hashtag YouTube music trend, hashtag FOA, hashtag nyingine for the EP. Watu wamestaajabu kweli kweli baada ya kuona video hizo zote zimeingia kwenye trending. Babu Tale akasema kwamba tunaomba video zianze kutoka ili utamu uendelee. Anaitwa Steven Nyerere, msemaji huyo ambaye amepingwa na wengi, akasema tulia. Jamani, siko hapa kusoma maoni ya waja, lakini nimekuja tu kujuza kwamba video zote za Diamond Platnumz zimeingia trending katika hali ambayo watu wengi hatukuitegemea. Na kwa siku kama 6 tu hivi pekee, huwezi amini, EP hiyo imepata streams total kwenye digital platform zote zaidi ya milioni 30 ndani ya siku 6 tu peke yake. Unaweza kuona EP hiyo inafanya vizuri kweli kweli na watu inaonekana ni kama umeipenda hivi. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean, comment section. Majina yangu naitwa Middlesimba. Bye bye till the next time.